Inawezekana una mentality kwamba mpenzi wako, mchumba wako au yule msichana uliompata ambaye umeingia kwenye mahusiano ukiwa unampa fedha ndo atakuona kidume, unajiweza na unamthamini sana, lakini hicho ni kigezo namba moja cha kuja kuumizwa na kukosa mwelekeo kwenye maisha yako. Usipende kumpatia mwanamke, msichana au mchumba wako fedha, kumtengenezea ile sugu na kumzoeza kumpa fedha kwa kila kitu, kuwa ni tuseme ni wallet, kuwa ni ATM, unampa fedha, ametaka hichi unampa, na bado mpo kwenye uchumba, haujamuoa na hujamweka ndani. Hilo unajitengenezea donda ndugu kwenye maisha yako. Kwa nini usimpatie fedha mchumba wako ambaye mpo kwenye mahusiano? Sababu hizi lazima uzingatie. Cha kwanza kabisa, hatoacha kuwa tegemezi kwenye maisha yako. Unapomzoeza kumpatia fedha, kila tatizo litakalokuwa linajitokeza, oh my dear, I want money, I want money. Unashangaa babu, bibi, shangazi, mjomba wanauma, oh my dear, nisaidie fedha kiasi fulani. Oh, mama yake anauma, matatizo yote, anataka kwenda kusoma, mdogo wake amekosa karo. Unashangaa, oh my dear, please, can you help me please? Unajua wanawake wanavyotoaga sauti zao zile fulani fulani. Sasa hizo zitakufanya uchanganyikiwe, ubebe mzigo ambao utakukosesha amani hapa duniani. Lakini kwa nini usimpe pesa? Hii ni sababu ya pili. Atakuacha tu pale unapokaukiwa. Yaani ukiona tu, oh, sasa hivi my dear sina, I don't have money, maybe umefukuzwa kazi, maybe huna uwezo tena, biashara uliokuwa umefanya imefilisika, huna uwezo tena wa kumpa fedha. Hapo kitakuwa ni chanzo cha kuacha na kukimbia. Lakini sababu ya tatu kwa nini usimpe mchumba wako fedha, acha hiyo tabia mara moja. Humwandai kuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani. Wanawake wengi ambao ni bora na ni wa thamani, hakika wao wanafundishwa namna ya kutafuta fedha, ila sio namna ya kupokea fedha. Unapokuwa unampa fedha, unamwandaa kuwa ni dormant, kuwa ni tegemezi, kuwa ni tuseme ni kama mnyonyaji fulani, unamwandaa kwenye maisha yako. Kuacha kumpa fedha mchumba wako, mfundishe namna ya kutengeneza fedha, mfungulie biashara, mtengenezee mazingira ya kupambana ili apate fedha. Lakini sababu ya nne ambayo nakushauri kwa nini usimpe fedha mchumba wako ni kwamba pesa sio kigezo cha kuonesha uaminifu wake kwako, wala sio kigezo cha kumfanya awe committed kwako, au kigezo cha kumfanya awe na mapenzi ya dhati kwako. Kumbuka, ukimzoeza fedha unatengeneza mfereji wa kuharibu fedha yako, kuharibu ndoto zako, kuharibu maono yako, kuharibu vyanzo vyako vya uchumi. Wanaume wengi wamefilisika kwa sababu waliwazoea wapenzi wao fedha, walivyokuja wakawa ni extravagant, wamekuja kuumiza uchumi, hawajali fedha, hawajali uchumi, namna ya utengenezaji fedha hawajui. Basi wamekuwa ni tegemezi. Mwanaume anapambana, anapambana, lakini mwanamke anapokea. This is not good. Badilisha mtazamo, amua kuwa mwanaume usiyetumia fedha ili umpate mwanamke, na maisha yako yatakuwa ya thamani sana. Asante sana kwa kuangalia. Kama huja subscribe, subscribe kile kidoti bonyeza, utakuwa unapata kila notification. Share kwa watu wengine ili tupate kujifunza zaidi, na Mungu akutangulie upate mwenzi sahihi ambaye hatakuwa ni tegemezi kwenye maisha yako. Asante sana.